Shahidi, tukaona kuna harufu ya rushwa na huyu mtu ni mwajiriwa serikalini au kwenye siasa, ataondoka.
Mtazamaji wa ESTATV, leo tunakuletea historia ya Bernard Membe. Bernard Membe amezaliwa Novemba 9 mwaka 1953 katika kijiji cha Rondo Chiponda, wilaya ya Lindi. Ni mtoto wa pili kati ya watoto saba wa familia ya mzee Camillus Anton na mama Cecilia John Membe. Kabila lake ni Mwera. Kwa desturi ya kabila la Wamwera, Bernard Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote saba wa familia ya mzee Camillus wamekuwa wakitumia jina la upande wa mama, Cecilia John Membe. Elimu yake, Membe alianza elimu ya msingi mwaka 1962 katika shule ya Rondo Chiponda na alihitimu mwaka 1968. Baadaye alikwenda kuendelea na masomo yake ya sekondari katika seminari ya Namupa na kusoma kidato cha kwanza hadi cha nne kati ya mwaka 1969 hadi 1972. Alisoma kidato cha tano na cha sita katika seminari ya Itanga mkoani Tabora kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1974. Maandiko kadhaa yanaonyesha kuwa Membe alishawahi kusomea upadri kwa miezi kadhaa kabla hajajiunga na seminari ya Itanga, akiwa mmoja kati ya vijana 11 walioshawishiwa na waliochaguliwa kujiunga na seminari kuu ya Peramiho Songea. Ndoto ya Membe kusomea upadri huko Peramiho ilianza kuyumba polepole baada ya matokeo ya kidato cha nne kutoka akionyesha kuwa amefaulu vizuri. Hali hiyo ilimfanya askofu mkuu wa jimbo la Mtwara marehemu Marius Libaba amshawishi ahamie Itanga seminari kusoma kidato cha tano na cha sita. Membe alijiunga na JKT kwa mujibu wa sheria. Baadaye alifanya kazi serikalini miaka miwili ili kutekeleza azimio la Musoma ambalo lilitaka watu wote waliomaliza kidato cha sita kufanya kazi miaka miwili kabla ya kujiunga na masomo ya chuo kikuu. Baada ya kumaliza JKT, Membe hakukumbuka tena upadri. Badala yake aliajiriwa kwenye ofisi ya rais na kufanya kazi kwa miaka 6, ndipo akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Akahamia Dar es Salaam kuanzia mwaka 1980 hadi ilipohitimu mwaka 1984. Japokuwa ufaulu wake ulikuwa wa daraja la kwanza, alikataa ofa ya kuendelea na jahazi la chuo kikuu cha Dar es Salaam la kuwa mhadhiri msaidizi kwa sababu Ikulu ilimtaka arejee kazini mara baada ya masomo. Moja ya majukumu aliyoyasaidia Ikulu ni pamoja na kuchambua masuala ya usalama wa taifa, na alifanya kazi hiyo kwa mafanikio. Membe alijiendeleza kitaaluma kwa kujiunga na chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani mwaka 1990 akisomea shahada ya uzamili MA ya uhusiano wa kimataifa na kuhitimu mwaka 1992. Baada ya kuhitimu na kuisaidia Ikulu kipindi kirefu, Membe alihamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje mahali alipokaa kwa miaka 9. Baada ya kuhitimu pamoja na kuisaidia Ikulu kipindi kirefu, Membe alihamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje mahali alipokaa kwa miaka 9 kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 2000, akishughulika na kazi ngumu ya kushauri mabalozi kabla ya kuamua kujiunga katika siasa za moja kwa moja. Mbio za ubunge. Safari yake kisiasa ilianza mwaka 2000 kwenye uchaguzi mkuu alipoomba ridhaa ya ubunge jimbo la Mtama mkoani Lindi kwa tiketi ya CCM. Uchaguzi ulipofanyika, CCM ikaibuka na ushindi ikiviacha vyama vingine kwa mbali. Membe akachaguliwa na wananchi wa Mtama, wakati huo akiwa na miaka 47. Mwaka 2005 CCM ilimrejesha kutafuta ushindi wa Mtama kwa mara ya pili, na bahati yake ikawa nzuri kwa sababu Isaac Wolfgang Ndaka wa TLP na Said Hamis Mtepa wa CUF hawakumpa upinzani mkubwa, hivyo alitetea ubunge wake kwa kupata asilimia 79.3 ya kura. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kuanzia Januari 2006 hadi Oktoba 2006, alipomhamisha Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2006 ambako alishikilia wadhifa na unaibu waziri kwa mwaka mmoja hadi Novemba 2007. Desemba 2007 Membe alipanda ngazi ya kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Na kuchukua nafasi ya Dr. Asha-Rose Migiro, na alihudumu katika wizara hiyo hadi awamu ya kwanza ya Jakaya Kikwete ya miaka 5 ilipokamilika. Membe aliendelea kuomba ridhaa mwaka 2010 ambapo ulikuwa mwepesi zaidi. Alitengeneza ushindi kutoka asilimia 79.3 za mwaka 2005 hadi asilimia 81.76 mwaka 2010 kwenye jimbo la Mtama. Baada ya kuwa mbunge kwa kipindi cha tatu, Rais Kikwete alimteua tena kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Udhaifu wake. Moja ya udhaifu wa Membe ni upole uliozidi. Ni mpole sana, mpole kupita kiasi. Watu wa karibu yake wanasema kwamba kwa wakati anakuwa na huruma hata katika masuala yanayohitaji avae ngozi ya simba. Kwa hali ya nchi yetu ilipofikia, taifa linahitaji rais mkali kidogo, na ikiwa ataendeleza upole wake huo utakuwa udhaifu mkubwa mno kumkabidhi dola. Udhaifu mwingine wa Membe ni kushindwa kuelewana na maadui zake wa kisiasa. Wakati Rais Kikwete anaisaka Ikulu, ni Membe na washiriki wengine waliosimama kidete na kufanya kazi pamoja hadi akashinda. Na miaka michache baadaye, aliyokuwa nao kundi moja wakageuka kuwa maadui, wakatupwa na kila mmoja akashindwa kurudi nchini na kuondoa uhasama uliopo. Huu ni udhaifu wa kiongozi na mwanadiplomasia wa kimataifa. Mbio za urais. Membe alikuwa miongoni mwa makada wa CCM aliyoingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta ridhaa ya chama hicho kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2015. Jina lake likawa miongoni mwa yaliyokatwa na kupitishwa jina la hayati John Pombe Magufuli. Kosa nafasi ya kuwakilisha CCM ndo kukawa ndio mwanzo mwa mwanasiasa huyo kuingia katika mvutano wa chama chake na kuonekana kana kwamba anamtunishia misuli Rais Magufuli, na hilo alikuishia vizuri. Februari mwaka 2020 alifukuzwa uwanachama na CCM kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM, akituhumiwa kukiuka miiko ya katiba ya chama. Mwenyewe alikana tuhuma hizo na kusema alifukuzwa kwa kuwa alikataa kugombea na kushindana na Magufuli ili ateuliwe kuiwakilisha CCM katika ngazi ya urais. Membe alijiunga na ACT Wazalendo Julai 2020 na kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huo na kupata asilimia 0.5 ya kura zote, uchaguzi ambao ulimrudisha Rais John Joseph Pombe Magufuli madarakani. Membe alijiuzulu ACT Januari 2021 na ilipofika Mei 2022 alirejeshewa wanachama wake na CCM. Baadaye CCM kueleza kuwa aliomba radhi zaidi ya mara moja. Hadi mauti yake yanamkuta Bernard Membe ni mwanachama wa CCM. Familia. Mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Kifo chake ilikuwa ni Ijumaa Mei tarehe 12 mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi. Taarifa ya kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ndipo zilipoanza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Amefariki asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam baada ya kupelekwa alfajiri ya Ijumaa ya Mei 12 mwaka 2023. Msaidizi wa Membe Alan Kiluvya ameeleza kwa vyombo vya habari kuwa alipata changamoto ya kifua. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwelezea marehemu alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyotumikia nchi kwa weledi. Na hiyo ndiyo historia ya Bernard Membe.